Hakuna kitu ambacho kinatia faraja sana unapogundua kwamba hauko peke yako. Wewe umechagua Clouds Habari, wewe ni mtu wa maana sana. Karibu sasa katika Uchumi Zone. Wakati wenyeji wa mkoa wa Kagera wakisubiri msimu wa Fiesta mwaka 2016 kwa hamu, mkoa huo umekumbwa na uhaba mkubwa wa samaki, hususan samaki aina ya sato na sangara. Azizi Kindamba aliyeko Bukoba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Ni majira ya asubuhi katika eneo hili la mwalo wa uvuvi la Nyamkazi mjini Bukoba mkoani Kagera. Hali ya ziwa Victoria inaonekana kuwa tulivu. Licha ya utulivu huu, eneo hili maarufu kwa uvuvi wa samaki mkoani Kagera sasa linaonekana kudorora na hakuna wavuvi wala wachuuzi wa samaki kama zamani.
Hali ya samaki ni ngumu. Kipindi imetumia miaka kama miwili sasa hivi hatuoni samaki. Na maana watafiti walitafuta wakaona kwamba mambo ya uvuvi haramu wakasitisha.
Kwa kweli ni mbaya saizi, hali ngumu, samaki zenyewe hazipatikani kutokana na wengi wao tunalaumu hasa uvuvi haramu.
Kabla ya kuondoka katika eneo hilo, Clouds TV ikazungumza na mwenyekiti wa mmoja wa wavuvi na wafanyabiashara wa samaki wa eneo hilo, ambaye akabainisha hatua zinazochukuliwa za kukabiliana na vitendo vya uvuvi haramu ili kunusuru mdororo wa kushuka kwa soko la samaki.
Baadhi watu wanasalimisha mitego, unaona wanakabidhi kwenye viongozi, tunaona wanaleta makokoro, watu wanakabidhi. Hawezi wakaisha wote, lakini kwanza ni watu wanahangaika sana na wanajitahidi sana kuacha uvuvi haramu.
Wakazi wa mkoa huo ambao utakuwa mwenyeji wa msimu wa Fiesta Jumapili ya Agosti 28 mwaka huu wanatarajia kutumia vizuri kampeni ya fursa ili kuona namna changamoto hiyo ya uhaba wa samaki inavyoweza kuwa fursa na sio tatizo.